Jumatano, Mahakama Kuu ilisimamisha utekelezaji wa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu wa Rais William Ruto hadi kesi iliyowasilishwa na Tume ya Haki za Binadamu Kenya KHRC na waombaji wengine watatu itakapokuwa ya kuamuliwa. Jaji Chacha Mwita alibaini kwamba kesi hiyo ilikabiliwa na ucheleweshaji kwa sababu serikali inayowakilishwa na mwanasheria mkuu wa Wizara ya Elimu Julius Ogamba pamoja na huduma ya uwakilishi wa vyuo vikuu ilichukua muda mrefu kuwasilisha majibu yao.
Last year, we admitted students using this model. And what this model has done is that we have taken the amount that we are funding our universities from an average of 45 billion shillings every year to 82 billion shillings every year.
Walidai kuwa mfumo huu wa elimu ni wa kibaguzi na unawatoa maelfu ya wanafunzi kwenye kupata elimu ya juu.
Saying no to new funding model. Yes. Your parents' background cannot be used to determine your future.
We shall also submit a petition to the court and to the parliament to challenge the implementation for this model.
I saw it in social media. I need to see what the court order really reads, what was stopped. Because you see, the university funding model was implemented last year. It is on its second year. So I need to read to see what was stopped. Yeah? What do they say they are stopping?
Hii inatokea baada ya wanafunzi kote nchini Kenya wakidai mfumo huu ufutiliwe mbali. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Wairimu Lucy.